Tufungue Mwanzo sura ya 8. My God, my God, my God. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Shabakatelebokosiate. Nataka baada ya hili neno tuingie kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huenda kuna vitu vimepandwa ambavyo havitakiwi kuwepo kwenye hatima ya maisha yako.
Amen.
Lazima leo tukang'oe yaliyopandwa. Haleluya.
Amen.
Yes. Mathayo 8:22 anasema hivi, muda nchi idumupo, majira ya kupanda. Tunarudi tena pale pale. Hapa anaongelea muda. Majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sema havitakoma.
Havitakoma.
Haleluya.
Amen.
Anasema maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda, majira ya kuvuna, wakati wa baridi, wakati wa joto, mchana na usiku havitakoma. Hii ni kanuni. Sema kanuni.
Kanuni.
Haleluya.
Amen.
Hii ni nini?
Kanuni.
Sasa kitu ambacho nataka leo uelewe, hakuna kiwango cha maombi au kufunga au upako kinachoweza kuvunja kanuni.
Amen.
Hakuna hicho kiwango. Yani there is no amount of prayer can break a certain rule or principle. There is no. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akiweka kanuni, yeye mwenyewe anaisimamia, hawezi akaivunja. Ndio maana utajiuliza, hivi Mungu alikosa njia nyingine ya kutuokoa mpaka akaamua mtoe Yesu? Unajua sio jambo jepesi. Haleluya. Sio jambo jepesi.
Jepesi.
Yaani ina maana Mungu alikuwa na njia nyingine, lakini ile ilikuwa ni kanuni Mungu aliiweka wakati anampa mwanadamu. Wakati Mungu anampa Adam mamlaka, ile ilikuwa ni kanuni Mungu ameiweka kwamba kwenye ulimwengu huu atakayetawala ni mwanadamu. Sasa mwanadamu baada ya kutenda dhambi akafa, kuna aina tatu ya mauti. Aina ya kwanza ni kutengwa na Mungu. Aina ya pili ni hichi kifo ambacho tunatoka kwenye mwili. Aina ya tatu ni jehanamu ya moto. Hiyo ndio inaitwa mauti ya milele. Haleluya.
Amen.
Adam alipokula tunda alikufa roho yake, kwa sababu roho yake ilitengwa na Mungu. Alipoteza ule uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuua. Shetani ni mwizi. Haleluya.
Amen.
Kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua. Shetani ndiye chanzo cha mauti. Shetani ndio chanzo cha nini?
Amen. Cha mauti.
Ndio chanzo cha mauti. Kwa reference, mtu mmoja anisomee Waebrania sura ya pili ili nikazie hapo. Waebrania 2 mstari wa 14. Nani anisomea hapo haraka haraka? Waebrania 2:14.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ndiyo. Anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Hiyo ni Waebrania 2:14. Kwa hapa anatuonyesha kabisa shetani ndiye baba wa mauti. Yaani yeye ndiye aliyekuwa na nguvu za mauti. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Kwenye Kiingereza ningesema author. Mwanzilishi wa mauti ni nani? Shetani.
Shetani.
Adamu alipofuata maelekezo ya shetani, mauti ikaingia ulimwenguni. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa dhambi mauti iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja. Sasa kwa dhambi mauti iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja. Sasa wote waliozaliwa na Adamu walizaliwa chini ya dhambi na walizaliwa chini ya mauti. Kwa hiyo hapakuwa na namna Huyu aliyezaliwa ambaye ana asili ya dhambi amuokoe mwenye asili ya dhambi mwenzake. Kwa hiyo ikabidi Mungu amtoe Yesu. Yesu akazaliwa na mwanamke ambaye ni bikira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuzaliwa kwa nguvu za Yusufu, hapana. Yesu ile ni mbegu ya Mungu mwenyewe aliweka kwenye tumbo la Mariamu.
Amen.
Na wanasayansi wanakubali kwamba damu ya mtoto huwa haichanganyikani na ya mama.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu pure kutoka mbinguni. My God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuchanganyikana na damu ya kibinadamu. Kwa hiyo akazaliwa akiwa na utakatifu aliotoka nao mbinguni. Hakuwa na asili ya dhambi. Lengo ni kwamba tupate mtu mmoja mtakatifu ili ndiye aje atuokoe sisi wenye dhambi.
Amen.
Kwa sababu haiwezekani mwenye dhambi amuokoe mwenye dhambi mwenzake, isingewezekana.
Amina. Amen.
Hiyo ni kanuni Mungu alikuwa ameiweka na Mungu hakuweza kuivunja. Ni kweli anataka atuokoe, ila kuna kanuni Mungu alishagaiweka, hawezi akaivunja. Watu wawili watatu waseme amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Yes. Kwa hiyo Mungu akiwekaga kanuni huwa anazisimamia. Kwa kifupi, ulimwengu huu unatawaliwa na kanuni mbalimbali.
Amina.
Wanasayansi, tungekuwa hapa kanisani na wanasayansi wangetuelezea kanuni ambazo zinasababisha jua na sayari vinakaa pamoja, hamna kilichoshika chenzake. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna kanuni inasababisha vinaelea angani, kwa sababu pale kuna jua afu kuna sayari zingine. Kuna force, jina la Bwana libarikiwe, kati ya jua na hizi sayari zingine.
Amen.
Ndio maana vinazungukana, vingine vinajizunguka. Hizo zote ni kanuni ambazo zinasababisha dunia, ndio maana inaelea angani.
Amina.
Vingine wanasayansi hawawezi wakaelewa. Haleluya. Utaelewaje? Hayo ni mafumbo ya Mungu. Ila Mungu ukienda kumuuliza mwenyewe atakuelezea kuna kanuni. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, kanuni zingine zinazoelezea kwa nini kuna jua, kwa nini dunia ipo tu na aina ilichokishikilia, viko kwenye kitabu cha Ayubu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Sasa anasema mchana na usiku havitakoma, wakati wa joto na wakati wa baridi havitakoma. Huu upepo unaotoka huku unaelekea huku hautakoma. Alafu pia anasema na kupanda na kuvuna havitakoma.
Koma.
Sasa ile sentence Mungu aliongea, alikuwa anaongea na Nuhu. Wakati ule Nuhu ametoka kwenye safina, nisikizeni vizuri. Walipoingia kwenye safina, tunakumbuka kwamba Mungu alimwambia Nuhu, chukueni wanyama, chukueni pia na chakula. Tunakumbuka? Kwa alichukua wanyama wawili wawili, akachukua na vyakula watakavyokula muda wote ambao walikuwa ndani ya nini?
Ya safina.
Ya safina. Nuhu alipoingia kwenye safina, that moment hapakuwa tena na usiku wala mchana. Walipoingia tu kwenye safina, mambo ya usiku na mchana yakafanya nini? Yakaisha.
Yakakoma.
Mambo ya kupanda na kuvuna pia yalifanya nini? Yaliisha, kwa sababu aliingia na chakula cha kuwatosheleza muda wote watakao kuwemo mle.
Yaliisha. Amen.
Mambo sijui sasa hivi kuna baridi au kuna joto yaliisha. Waliingia kwenye atmosphere ya safina.
Amen.
Walipotoka, Mungu akasema sijakusudia mwanadamu aishi hivi, nataka muingie kwenye maisha ya kupanda na kuvuna. Watu wawili watatu waseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yes. Hapo ndio Mungu akaitoa ile formula akasema Nuhu, ndio maana Mungu amekataa hata piga gharika tena, kwa sababu Mungu alikuwa hajawahi kutoa ile kanuni. Baada ya kutoka kwenye safina akaitoa ile kanuni, na pale Mungu akasema kuanzia leo hakupata kuwa tena na kipindi kama hiki ambacho wanadamu wanakaa hawapandi, hawavuni, hawalioni jua, hawaoni mchana, hawaoni usiku, hawaoni kiangazi, hawaoni masika. Jamani, walipoingia kwenye safina mvua ilinyesha tu, hapakuwa na masika, hapakuwa na nini. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Na walikaa karibia mwaka mzima. Na ukisoma kwenye hesabu ya miaka ya Nuhu, mimi nimepiga mahesabu miaka ya Nuhu. Haleluya.
Amen.
Nuhu ameishi miaka 950 kama sijakosea. Haleluya.
Amen.
Ila ukipiga mahesabu ya miaka ya Nuhu unagundua Biblia iliutoa ule mwaka waliokaa kwenye safina, ule haujahesabiwa. Ule ukihesabiwa inatakiwa miaka ya Nuhu iwe 951, ule ulifutwa. Watu wawili watatu waseme amen.
Maana yake ule mwaka hauhesabii kwamba jamaa alikuwa anaishi kwa sababu hakuwepo duniani, alikuwa kwenye safina. Kwa kwenye mahesabu ya kibiblia ule mwaka ulifutwa, hauhesabii kwenye miaka ya Nuhu.
Amen.
Glory to God. Yes. Sasa Mungu ameshaweka kanuni ya kupanda na kuvuna. Hakuna maombi yanaweza akavunja hiyo kanuni. Hakuna upako unaweza ukavunja hiyo kanuni. Na hii kanuni haitutawali tu sisi tuliookoka. Hii kanuni inatawala wanadamu wote wanaoishi chini ya jua. Ili uweze kuvuna lazima upande. Kama unafikiri nakutania, niambie ni mwanamke gani au ni familia gani walipata mtoto bila hii kanuni ya kupanda na kuvuna? Nionyeshe ni yupi? Hautaiona, si ndio? Ni nani ambaye yeye ameokoka na upako mwingi, alinunua shamba akalipalilia, alafu akaanza kunena kwa lugha anazunguka lile shamba, alafu baada ya wiki 3 akaenda akavuna? Unionyeshe ambaye hakupanda, hutamuona. Lazima tuweke mbegu. Lazima tuweke nini?
Mbegu.
Mbegu. Na ile mbegu tunaitengenezea mazingira ili tuweze kuvuna, kwa sababu hiyo ni kanuni. Matokeo yote tunayoyaona kwenye nchi, kwenye mataifa, kwenye bara la Afrika, Marekani, ni kanuni hii hii ya kupanda na kuvuna. Wafanyabiashara wao watakwambia ni kuinvest, si ndio? Ila ni pale pale kupanda na kuvuna.
Vuna.
Kama ni mwanafunzi ataenda shule, atasoma, lakini ndo ni pale pale kupanda na kuvuna.
Kuvuna.
Kwenye maisha huwezi ukapata kitu bila kuweka kitu.
Amina.
Hivi tuko pamoja na mtu fulani?
Amen.
Haiwezekani hiyo. Unataka upate kitu, lazima uweke kwanza kitu.
Kitu.
Unataka uvune, lazima upande. Unataka Mungu akujibu, lazima uombe. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Unataka ubarikiwe, lazima utoe. Hiyo ni kanuni. Huwezi ukavunja hiyo kanuni, wala hakuna maombi yanaweza kavunja hiyo kanuni.
Amen.
Hapa ndipo Wakristo tunakoseaga. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini Wakristo tunaomba sana ila hatuna matokeo? Ni kwa sababu tunataka Mungu avunje kanuni. Alafu sisi tunaita ni miujiza. Hiyo miujiza haipo. Hakunaga muujiza wa Mungu kuvunja nini?
Kanuni.
Kanuni. Haleluya.
Amen.